Kidogo cha mafuta ya samaki mfululizo kwa muda wa miezi 6 alionyesha badiliko la haraka tofauti na ambaye hapati omega 3. Kwa hiyo wale wote ambao brain zenu zinafanya kazi sana, mpo katika maeneo ya kufanya maamuzi, hakikisha omega 3 inakuwa sehemu ya maisha yako kabisa. Kama we ni chia seed, tumia chia seed. Kama unakuja upande wa hizi samaki, chunga kama unanunua omega 3 ununue katika kampuni unayoiamini ya kwamba kweli wana product ambayo ni reliable. Kwa sababu siku hizi walivyojua omega 3 ni nzuri, kila kampuni imejiingiza kuzalisha. Mengine tutajifunza Mungu akitujalia. Dark chocolate. Sijasema chocolate. Nimesema kuna chocolate ambayo hata ukinunua, kama unaenda kununua kule kwenye maduka yetu, unakuta juu ameandika 90%. Angalau ile ni nzuri. Japo mimi sizipendi zile kwa sababu wanaweka pia sukari. Kwa mimi ninachofanya, ninanunua kakao kama ilivyo, au nikute ambayo imeandikwa kabisa kwamba ni kokoa 100%. Nikishaikuta ile ndio naweza nikaweka kwenye chai, au unaweza ukatengeneza chocolate yako ya nyumbani, ni nzuri sana. Inasaidia. Sasa usije ukasema mbona watoto wanakula lakini hawapati shida sana. Wao wanakuwa tofauti na wewe. Ila hata wao inabidi tuwafundishe waache vitu kama hivyo. Chakula rafiki yetu mkubwa sana anaitwa parachichi. Kula unavyoweza. Ni mzuri kwa ajili ya ubongo wako, lakini pia kwa kina mama katika mfumo wa uzazi. Nenda kaangalie tumbo la uzazi la mama katika picha, nenda chukua parachichi ligeuze upside down, vinafanana. Nenda ukaone katoto kakiwa tumboni jinsi kanavyokaa. Nenda chukua parachichi ligeuze. Iko vile vile. Ndipo tunakuja kwenye nuts ambazo ni hizo kama nimegusa kidogo habari ya alizeti, lakini niseme habari ya karanga kidogo. Hizi almond. Kuna moja ambayo inanijia kichwani, ila cha ajabu neno la ndo limepotea, la kigeni ndo linakuja. Ni aibu hata kulisema, hata na utanitazama mara mbili mbili kwamba yani hilo ndo limekutoka. Ngoja tu nitalikumbuka vizuri. Hizi za Mtwara, cashew nuts, korosho.